Kelele ni ya nini? Birthday boy.
Wacha kumpigia kelele na wewe.
Na wewe usinilete mimi na mapua inakaa kama ya nguruwe.
Na wewe uende utafute mrembo uweke kwa mguu uanze kukua mkubwa.
Usinilete, usinilete wewe na mdomo niangusha uone.
Mapua kama Volkswagen unaongea na nani?
Wewe Abanji, hebu nipeleke huko na mfupi kama mafi asubuhi, takataka hii. Mimi na utaniletea depression yako. Ayo mwenye unatetea pia siku moja ukitukana kwa platform akutetee. Hiyo ndio inakuanga unity, unite, unite, united. Mwenye unatetea pia wewe ukitukana kwa platform akuteteange. Juu unampenda sana. Ye pia ukichambwa mali anafaa kuwa na kutetea. Juu wewe unamtetea sana unapata pia yeye amefungua live anakuchambanga mara ngapi Abanji?
Natetea kila mtu Nyakwar, nimekutaja hadi wewe hapa. Nimesema watu waanze kukuwa na tabia kama yako. Utakuwa unachamba mtu na venye unamjua kulingana kutaja wazazi. Wewe ushaitaja mzazi wa mtu?
Tusi mtoto wa mtu, sijataja mzazi wa mtu.
Yes, hiyo nawaambia saa hii tunaingia 2020.
Sasa kutaja watoto inaingiliananga wapi kwa vita za watu?
Hakuna siku mtu, hakuna siku mtu atanitenganisha na brother yangu.
Go straight to the point. Kanya watu, waambie wacha kutusi watoto wa watu.
Brother baba yangu mmoja alituzaa. You are a stranger. This is my blood. Whether you do what.
Wewe kwanza unashinda umetusi watoto wa watu sana kwenda huko.
Awa hata ni he.
Basi takukanyaga wewe malaya sugu wewe.
Mlikuwa mnataka kunitenganisha na Nyasumbi, ati Nyasumbi amesema nini?
Takataka hii. Wewe unatukana Evans kila siku na unataka Evans akutetee.
My blood is thicker than water.
Unashinda kutusi
Ah, hii ni
Blood is
Evans unataka
yao, wacha
thicker than
Evans akutetee.
waongee guys.
water.
Unashinda watoto wa watu ni
Hapo siko.
Hamtawahi nitenganisha na watoto
viwete na wewe uko na mimba.
Hawa naye
wetu.
Wewe unafikiri mtoto timamu.
ni
It's my blood. You are a stranger.
Takataka hii, wacha mimi niende nitusi ni record.
A stranger.
Nitakukanyaga jioni, acha nitoke.
You are just a stranger. A stranger. Unataka kunitenganisha na watoto wetu? A stranger. Unajua hata baba yetu ni nani? Ati Nyasumbi alisema mama yako hivi na hivi ndio nifukuze Nyasumbi. Never. Never. Blood is thicker. Na wewe utabaki peke yako. Utajua damu ni mzito kuliko wewe ni maji. Damu ni mzito kuliko maji. Ati sijui.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mchafu mchafu yaje, at least kuna moja mbili anatu entertain, anaosha mabwana, anafanya vitu zingine at least hata kama ni ndogo ndogo, anakutana na mtu from nowhere anamchangia hata kama ni mbaya mbaya. Who are you even to us? What even are you? How can we even tell a person that we tell another person here in Kenya that we know you? Cindy heri hata yeye anaokotakota mabwana. Siku hizi wanachapachapa mamboro, wengine unapata wanaendesha gari, wengine unapata wako na hadi hiyo nguvu, eh? Kwa sababu Cindy amewapea motivation. You are supposed to be a man, you are supposed to be strong. Eh? Hata kama anakupiga, but there is something yenye amefanya. Hata kama siku hizi wako za, eh? There is something. Amemtoa mahali yenye watu hawakuwa wanamjua. Amemleta akamfanya fanya akamfagia fagia akamwambia be a man, be a man, be a... Siku hizi King Master is a man. Hata kama anafanya guanjo guanjo, ana guanjo guanjo, but anajua kuna ile kitu inamuuma na inamotivate. Ah? Hata kama wanachambana na Cindy, King Master akichambana na Cindy siwezi ingililia. Unless King Master ingililie mzazi nitaongea. But na King Master akiingililiwa mzazi ye pia uniambia hivi hivi Nyamini not, naongea na Nyamini, unaona? Yeah. Hata awe but yeye ni yetu. But Jali Bamba ni nani? Who is BK? Who is Bosskhan? I'm asking you. Tumekuwa na matanga hapa Kenya ngapi? Ngapi? Ashai hata sacrifice moja kukuja? Hakuna. Tijirani. Jirani mwenye anachukiwa huko, watu wataki hata kuona hiyo sura yake. Wewe uko hapo unambembeleza. Kipenzi cha wanawake. Yes. Kamisi yako ukitanu, uangalie kamisi yako hapa kando, utaona vitu ya black imeriedo kamisi yako hivi. Kwa sababu gani? Uchafu. You have taken your time to spend in nonsense. Nobody will tell you the truth. Mko tu pale kanyaga, fire, fire, You are dirty, you cannot even arrange your house. Kanyaga, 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 kanyaga. Una support uovu wewe mwenyewe, hata afya yako mwenyewe ujipendi. Yani you can't even give yourself time, but mtu mwingine unaenda unamwambia kanyaga. Ah, it's high time tunaingia karne ingine. Hii mwaka yenye tunaenda ni mwaka of the truth, and you will only stand and send your coin to somebody who needs it and you see it is doing something. Yes. Tuma hata mimi kama unaona sisemi kitu yenye nakubamba, usiwahi tuma hata at me. Usiwahi tuma. Yes. It is high time you stand for your truth and your life. Balance social media and your life. Be you and you love your life. Love social media and you love your life. Mimi siku hizi mnanionanga nikikaa live venye nilikuwa nakaa kitambo. Eh? Have a life. Huku kuja entertainment. I love the way Mwiti conduct things. Na utapata iko na coin. Huh? Hautaipata like alienda akahusika kwa vitu zingine za ujinga. Huyu ni jirani. Who is jirani? Tuanzie hapo. Jirani ni mtu mwenye naishi kando na mahali unaishi, si ndio? Yeye ni jirani ambaye ako majuu. Mjuu wapi? London. London wapi? A land of pounds. Mtu ana watch Arsenal physically hivi. Wewe hata hujaienda kuwatch Gor Mahia. Anatusi mzazi wa mtu, bado unaenda unyanyakua coin yako na ujanunulia hata boyfriend yako hana Calvin Klein. Hajaivaa hata upete. Una recharge, unaenda kujipendekeza nao huko. Wewe ni mjinga. Can you repeat wewe ni mjinga? No, utasema ni mimi. Sema wewe wewe. Sema wewe wewe ni mjinga. Mbona siongelelee president yao? Vitu zimefanyika kwa nchi yao ya maovu. Ingekuwa ni mtu mwenye wa kusafisha, angeanza kusafisha kwao, kuongelelea vitu zenye zinafanyika kwa nchi yao, kujipendekeza kwa nchi yao. Chief Godlove anafanyanga aje? Ako na msingi kwao, hana msingi. Akikuja Kenya tena tunamsupport na hizo vitu zote. True or false? Chief Godlove ufanya aje? True or false? Yeye amechukua maisha yake, umechukua maisha yako 99% kwa Wakenya, na wao Wakenya bado una nguvu ya kuwatusi. Ulaniwe. Mbona alinyamaza? Jua anajua. Hey, anakuja anapatana na mayusa yusa hapa na wamanipulate na hizo na ud za Wakamba zenye akishavaa ud akaweka light nyuma ya nyumba. Sasa unaona huyu ni mtu ako na pesa na ring light, ako handsome na ako na system anaweza connect awaweke audio za watu kwa speaker bluetooth soundbar. Hauna soundbar. Tuache kukua wajinga. It is high time we stand for the truth, we live the truth, we eat the truth, we talk the truth, we live with people na truth. Mtu ameweka tu ring light mahali, of which we welcome him. We welcome him. Tulimkaribisha. Kila mtu akampenda, oh, BK, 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 without even knowing who is this person. Akina Mitu ashamwambianga hata ukweli. Mwambia wewe enda uongeleshe watu wa kwenyu. Ya, jenga kwenyu, osha kwenyu, nchi yako, leta watu wa kwenyu wakwe hata mbona sio stingi hata watu wa kwao hawahost hawainue juu, hata kama ni followers hawapee followers. Ni nyinyi ndiye amepata weakness yenyu. Weakness yenyu ni aje? You go with everything that everybody says on this platform without even thinking. Without even thinking.
Na hata kama ni kipenzi cha wanawake, hata wanawake wangapi? Eh? Na mimi huyo apenda anaweza sanya na nitusi nayo, lakini ukweli usemwe, makosa imefanyika. Yeye kama mgeni ambaye anajiita jirani yetu haimuhusu. Asanye za kwao alete pia sisi tuone, tupige wala. Kwani kuna wangapi wako huko? Angalie nchi yake kumekuwa aje mambo ya siasa, atuletee watu. Si ni mbea, atafute umbea kwao, kwani ukwe kwao unao umbea? Hakuna kwao umbea. Hakuna kwao umbea. Na kwao hakuna watu wenye wako na franga. Hakuna watu wako na hela. Kunao. Sababu gani? Watu washamjua huko ni mbegu mbaya. Ni mbegu ambayo imekuwa reject ikafichwa huko UK. Ananga kazi si ni kukaa Monday to Sunday kwa kamera kila usiku. Eh? Si anakaanga tu. Si anakaanga tu kwa kamera. Tap tap, woto woto. Nyakwara amechambana na Cindy. Cindy amepigana na Jennifer. Jennifer ametusi Mwiti. Mwiti amejibu Chicha. Chicha ameongea na Kolo. Kolo ameongea na Nyako. Nyako hizo ndiye ana analyze. Like he's using you, manipulating you, collecting you together. Fools. Then our fools wanaenda kwa M-Pesa. Wanaanza kutuma coin. Na bwanako hana hata pantie ndani. How is it my content? How is that a content? Do you know even what is a content? Jakadem, bige gima content then. Watanzania tunaheshimu wazazi mno. Ambieni huyo koma bike. Na nachukianga pseudo. Comment with your main account. Yeah, I'll be happy. Kuja tu na kuja. Eh? Kiswahili hicho. Yes. Musanye, hii ni mtoto ambaye mulitenga. Zari alishamsema venye yeye ni manipulator, yeye ni mwizi, yeye sijui ana chase clout na majina za watu. Akamkataza hiyo pepo, akaacha, akakimbia. Huyu ni mkimbizi. Sasa kwetu sisi ni majirani ambaye alikuja kwetu sisi kama majirani, mbona hatusi wazazi wetu? Eh? Jirani anastahili kukaa atengenezewe chai, akunywe, ashibe, arudi tena kwao. Unaona? Anafaa kuketi chini, hanywe chai, apikiwe ugali na aongeleshwe venye anastahili. BK hapo sawa. Wacha nikuangalie profile. We hata uende uongeze, hata ufanye BBG ama ufanye sijui nini, huwezi fika, hawezi hata kurecognize. Sasa usijipendekeze kwa live yangu juu yake. Unaona? Na hata kama uchafu ni yetu, sisi pia tunajua kusafisha uchafu zetu. Wenye wanatukana kwa wazazi wetu tutakutana na wao. Kama ni Nyakwar tutakutana naye tumuongeleshe. Kama ni hivyo hivyo, mwaka ambaye tunaenda 2026 hakuna kutusi wazazi wa watu. Upende usipende, unichukie usinichukie. Ukiona mtu ana support mwenye anatusi mzazi, ikianza na Cindy, ikianza na Cynthia Achieng akitusi mzazi, report. Ha. Kwanza Cindy kumpata ni rahisi. Akipita na ari ya ngwi pa pupu korokoroni pa ta ta ta. Abaji uko wapi? Ah, kaa hapo 2 days kwanza ndio nifikirie. Siko Nairobi. Anyoke. Sisi tutajua venye tunanyoosha hawa wetu. Akina Mali Safi wakikutusi na mzazi, pa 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 Gigiri Police Station. Kutana Lang'ata. Pa atoe 5000 10,000 huko. Baadaye nawaambia hawa ni wetu, hawa tutajua venye tunakoroga akili zao. Lakini wewe ambaye ni mgeni, mbona utusi mzazi wetu?
Wewe ni nani? Unataka nini? Nani amekuita? Kwa sababu ya Gift ambaye pia ni wetu. Huh?
And now this one from the album Go Slave. This is a song called Back to My Roots. It's nice to be back here.
Mimi mkiona mtu anaitwa anatusi mzazi wa muniite. Hata kama si Cindy, hata kama ni mzazi wa Nyakwar, hata kama ni mzazi wa Checha, hata kama ni mzazi wa nani, muniite. Nita investigate about that person na nikuje niwaambie. Anatusi mzazi wa mtu na yako hivi. Ah, you have to agree with me. Mzazi no. Na kama angekuwa anapenda akona hiyo roho ya upendo, angeanza upendo kwao. Even watoto, ukiona mtu ametusi mtoto wako, chukua hatua. Hata usiargue na wao. Na kama wewe ni wa kutukana, kuja rarua matusi yote. Yeye mtusi na mtoto wake pia. Mtu amekutumia, mtu ameona ulikuwa anakuita sijui nini ili apate followers, alikuwa kwa matako yako kama kupe. Eh? Kupe. Si alikuwa kwa matako ya Cindy. Cindy anafungua live, ako pale na main account, ako pale na Sudo, ako pale na nini. Mbona ujipendekeze kwake bado? Saa hii unaanza kutusi mzazi wake. Na wewe sasa ni unajiita lawyer. Lawyer ya wapi? Certificate unayo hauna. Dhi dala koso ok dhi. Dhi dala koso ok dhi. Ng'ama oyanyo janyuol dhi dala koso ok dhi. Wabro duoki Tanzania. Dhi dala koso ok dhi. Dhi. He. Hata kama hujui comment dhi. He. Dhi maler. Odhi oluok dalagi kucha. Odhi odalagi ong'i jo Tanzania ng'eny kata e TikTok kae. Oluong kata achiel host. Obed go kata rotimo comedy. Oweri era jogi. Koko luongo ng'ane gini ma jo Kenya kagi onge kuma entie. Ng'at muneno kata pesa no onge ga go. En oyanyo nwa janyuol kae. To tije en mana yie mande e bench gi swing swing. Koseketo light, gigo nitie China Square. In inyalo loso odi kamano. Dhi China Square, ikwany lights go, ikete odi maler. Irwak gi sweta moko ma Wakamba rwako ga arwaka kaka. Awuo gi joluo, naongea na Wajaluo kidogo. Irwak gi sweta, ibiro chalo Bosskhan. Kwani an ang'o maduong' ma en go? Ni uluore, mon nie piere, mon luo moko be nie piere gi sianda ma left. In e piere true, true. Kasto ng'ato yanyonu nyathi, ma nyathiu, ma ng'at ma kata omorou ga, chilo ne en chindu. Dhi dala koso ok dhi? Chilo ni maru. Cynthia kata chwanyre gi ng'a, pod ineno kaka pod gin go kanyakla. Kata luong mana King Master no. King Master no dong' kane oseluong janyuolne dong' nokawo ga Cindy nodhigo. Ging'e kaka giyanyore, ging'e kaka giwinjore. Gin kata gitimre maduong' nade, gidhi ga ma gigochre e tok te. To jalibamba ni oa kanye maluongo nying janyuol, en ng'a? Otimo ang'o? Ang'o mosebiro? Bosabiro kata Nairobi. Gino litna sana kuom luongo janyuol anyalo wuoyo kata nyaka saa 10. En saa 10. By the way, awuoyo mang'eny. Kendo ka ang' olal live ni iluonga luonga Evans. Kila ng'ato comment dhi dala. Nasema Dhi dala akifungua tu live hivi. Koya ya mulunga lunga ni comment section dhi dala kosok dhi. Dhi. Jana alipita mpaka bwana. No, we don't know that bosskhan. Hata kama ni gift imepotea, you are trying to bring back your gifters, not through parents. No. Not through parents. Not through parents. Not through parents. No. Hiyo nitakataa asubuhi, nitakataa mchana, nitakataa usiku, nitakataa jioni, katikati ya usiku na hata alfajiri na mapema. Kutusi mzazi, ingawa mtu alikukosea aje. Na wewe ni jirani na unatusi mzazi. Jirani anatusi mzazi. Jirani anakuja kwa mwenyeji anatusi mzazi. Ingawa huyu mwenyeji ni mchafu aje, ni wetu, haikukuwa inakuhusu. Ungekaa utulie, uongojee gifter wako wakuje wakusupport hiyo siku. Say the time that you should be calm and begging and being good to people, not abusing parents. In jirani
It's not my music.
Oh, East Africa tuko watu wengi. Anza kukwata na watu wa Waganda. Host Waganda, host wa Tanzania, host wa Zimbabwe. Kila time uko kwa matako ya Kenya, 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 nani Nyakwara amekula aje? Kenya, Mwiti aliongea na nani? Rocha alitukana na nani? Oh, Lady Jacqueline ameongea nini? Jirani yako na kiereere hata kushinda wenyeji. Jirani yako na kiereere hata kushinda wenyeji. Kwani nani amekuwa ili tujenge tukue na msingi tukue jirani yako? Tumekuanga aje? Si tumekuanga bila wewe? Si tumekuwa bila wewe? Jirani yako na kiereere. Na ngoja kamba haituhusu. Sijatusi mtu. We ngoja kamba uko na uoga na umeweka picha ya Raila kwa toa hiyo profile. Uko na uoga na umeweka picha ya Raila kwa profile. Manga. Toa hiyo profile, enda ukae wiki huko, chukua fisi ama punda uweke kwa profile. Rather than kuja kuwatukana hapa Kenya, kuwa na magifta hata wa Nigeria huko wakujenge kimaisha kama uko broke huko majumali huko. Yes, uko UK na bado na tap tap kama Mkenya maskini hohehahe mwenye hana mbele wala nyuma.
Problem is now, you don't know the song, right?
Uko UK, a land of Euro, a land of Arsenal. Mali Arsenal na Manchester na hizo timu kubwa kubwa zinaenda kucheza nchi yako. Si uende hata urekodi kwa field uweke kwa Facebook huko Facebook ianze kukulipa. Why don't you even focus with Nigerians? Tuambiane ukweli. Yeah, 2026 tunaingia na truth and we fear nobody. Kibiro nyono watu wame wanyoni. Aende hata kwa hiyo uwanja ya Arsenal siko London. In fact anaweza hata tembea aenda record, si ako na iPhone, kuliko kuweka matako kutukana wazazi wa watu usiku. You are irrelevant and I'm telling you the truth. You are very very irrelevant. Nonsense. And we don't fear you because there is nothing you can do. Hauna hata nguvu ya kufika Kenya. Na kama uko na hiyo nguvu ya kufika Kenya, tumepoteza watu wangapi na unajiita jirani mwema? Ushai hata sacrifice kununua ticket kukuja hata kwa Kenya. Useme BK yako Kenya, anakutana na huyu, anajenga maisha ya huyu, amekuja kwa matanga ya huyu, amekuja kusupport. Umekaa TikTok umecheza games ngapi na umeearn ngapi na Wakenya wameshinda wakikuinua. Na unatusi mzazi. Wewe hata uruhusiwi hata kuongea mbele ya watu bila nafasi. Hauruhusiwi. Hauruhusiwi hata kusimama.
Huwezi hata ongea bila hata kupewa nafasi. Tuko na jirani sasa, wacha aongee. Unakuja kutukanana, unatukana nani?
Lugar onde criança não pode entrar.
Uko omba omba indirect, unajifanya wewe you are a refugee around us. We don't know you, you don't even have a Kenyan visa. In fact, kutoka UK mpaka Kenya si unahitaji visa, hata kama wewe ni Mtanzania. Yeah, I think that was bad. Yes, ukweli nayo usemwe. Kutaja mzazi wetu hatumjui, tunampendanga, but kutaja mzazi wetu no, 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 no. But hajai tusi mzazi wa Bosskhan. Eh? But hajaienda kutusi wa Tanzania akitukanana na hao watu wenye Cindy anatukanana na wao. Investigate. Kama hajai kutana na wao. Investigate.
Wewe wacha nikuambie Eva, kumbe ile Clayton Adwa nilimheshimu siku hizi amekuwa useless.
Koma bado na chamba BK.
Ha? Ah, wewe mbona mnapeaga huu wanaume attention?
We ndio nakwambia mali safi, huyu ni jirani, si ni jirani. Yeye amekuja huku ana attract attention.
Mbona guys mnampeaga attention? Mimi that's it. Mimi Bosskhan mimi siwezi bisana na mtu takataka.
Ache kutusi wazazi wa Kenya. Akikuja hapa ache kutusi. Yeye ni jirani, anastahili hata kuomba nafasi ili aongeleshe wa Kenya.
Hao Wakenya ndio wanamsupport.
Aanze kusafisha ya kwao.
Wakenya ndio wanamsupport.
Aoshe ya kwao. Hii Tanzania imekuwa na mambo mabaya mabaya juzi. Angekuwa mtu kama anapenda nchi yake, angeanza kuongelelea mambo zenye zinahusu nchi yake. Alete watu content creators wa nchi yake, a collect together, akae. Hata kama sisi wa Kenya tumekosana sisi kwa sisi, yeye haruhusiwi kutoka libamba kumoaeno obiochaki yanyoregi jo Kenya. Hafai. That is a no. Mali safi.
But Evans, Wakenya ndio wanampea attention.
Hata wewe unitusi na mzazi haimuhusu yeye.
Alikuwa na hunt gifters, mmoja ako na match.
Ana hand gifters, mtu ako UK, a land of pounds.
Si Bosskhan anateseka.
Mali safi. Nakuuliza, a land of pounds, a land that one shilling is almost 200.
Wacha nikwambie Evans, Bosskhan is struggling.
A land of one shillings is 200 Kenyan shilling.
Ndio nakwambia Bosskhan is struggling na maisha.
Si aende hata mahali Arsenal ina watch, inapiga mipira hapo London, aende record, a record, a post Facebook, aanze kuwa
Anateseka. Wacha nikwambie Bosskhan alikuwa anafanya kazi kwa muchari. Sijui nasikia alitoma maiti akafukuzwa. Si uongo.
No. Hey, mali safi.
Bosskhan alikuwa anafanya kazi kwa muchari akatoma maiti akaku nini?
Wakati alikuanga mweusi ama?
Yeah, Bosskhan alikuwa anafanya kazi kwa muchari. That's information. Bosskhan alitoma maiti akafukuzwa job.
Hiyo naye sikuwa najua. Tena uko na information yenye sijui.
Hujui?
Moge ya majuu ama ya Tanzania?
Bosskhan was a mortuary attendant in UK.
Ah.
Yeah, alipatikana akitoma maiti akafukuzwa job. So sahi ako jobless.
Ama ndio maana najitanga kipenzi cha wake wanawake hiyo.
Na si uongo. Bosskhan alipatikana akitoma maiti.
Mali safi.
Si uongo, ni ukweli.
Lakini mali safi. Mali safi ya. Mali safi. Mali safi una uhakikisho.
Walai Bosskhan si alikuwa anafanya mortuary. Umeona ile wakati Bosskhan aliingia?
Eh.
Bosskhan used to work as a mortuary attendant. Yaani otoyo. Which is a nice job, sio mbaya. Bosskhan alipatikana akitomba maiti. Akafukuzwa job. So Bosskhan sasa ni under homeless. Sasa ati sio not homeless. Sasa ni jobless. Anatafuta nini? Anatafuta umoja jana, even yesterday alikuwa na aunt gifters.
Kucharasa yake ya is about art gifters. Kwani Watanzania kuna gift?
Mbona sikuje mpole? Mbona sasa naanza kutukanana kama nataka kukuwa na leka na an pesa?
Yes, that guy is struggling.
Muombaji hunyenyekea, si kutukana wazazi wa mtu ili ajipendekeze mbele ya wagifta.
So ndio nasema he used to be a mortuary attendant, akafukuzwa juu ya kutoma maiti. Bosskhan alipatikana akitoma maiti.
Na unajua mali safi, as long as umeshirikana na ngono na mtu unabebanga some spirit, ama ndio zinamhang
Yeah, so ile spirit ya kutoma maiti kwa mortuary ndio ina aunt Bosskhan. So mimi mtu kama huyu sisi bisana na yeye, you guys giving a Bosskhan attention ya bure. Mimi wacha nikwambie Game Evans. Mimi hata Bosskhan nitusi aje, I don't fucking care. I don't give a fuck. I don't give a damn. Boss, kuna kitu sijai ambiwa kwa hii app. So muja Bosskhan at 2026, he was a mortuary attendant. Yani otoyo.
20
Bosskhan at 2026.
mali safi hatujafika 2026 yawa.
Hatujafika?
Tuko 2020.
I mean 20, nilikuwa nataka kusema 2016.
Unajua nilikuwa nimekasirika umefanya nikacheka wallahi. Hiyo kitu imeniuma.
So, okay guys, sorry, I beg my pardon. It was 2016 when Bosskhan was working as a mortuary attendant. Umeona? 2016 Bosskhan was working as a mortuary attendant. Bosskhan alipatikana akitoma maiti akafukuzwa job. So I think ile aunt ya maiti, kudinya waiti, maiti ndio namfuata.
Mimi mwenye mali nilimjulia yako kama mwanaume.
So mtu kama huyu wacha ni kumpea attention.
Mali safi. Mali nilimjua, uko na simu ingine, andika Zari to Bosskhan. Zari alifanyanga afukuzwe Tanzania. Zari alikuwa na fraud watu huko. Sasa hiyo fraud amekuja amepatana na Mayusa, mwanamke mwenye hata hana time ya kutengeneza bibi ya bwanake. Ako tu pale kutap true true, ati kipenzi cha wanawake woto woto, wanawake wako hoe.
Do you know, wacha nikwambie, mimi fans wa Bosskhan hisi kuja hapa wacha kuandika ujinga. Mimi nitawa block. I don't give a damn.
Alima mambo.
Umeona? So Bosskhan Kenyans ndio wanapea this guy attention. Do you know me siwezi bisana na Bosskhan?
Halima, evidence Google. Enda mu Google.
So that guy, hata nasikia that guy, you Kenyans ndio wanapea this guy attention.
Zari to Bosskhan.
Umeona? So Kenyans should learn to stop giving. Hata Kenyans was key. Hao watu poor people, hao watu wa level 1 nini ndio wanakuja kutuandikia upusi sijui nini. Wafikiri mimi nimeweza kuchukua.
User.
Guys, before you come write nonsense kwa nini?
Mali safi. Niko na swali.
Wait, what?
Niko na swali important.
Yeah.
Huyu maiti alikuwa bado fresh ama ndio alitoka kwa mosa?
Bosskhan alikuwa anatoa maiti fresh.
Kwa fridge.
Ukileta alikuwa na mortuary attendant, so Bosskhan alikuwa anatoa maiti fresh.
Fridge.
Alipatikana akitoma maiti one day akichukua kwa kamera akitoma maiti. Ndio maana inamu aunt akafukuzwa job. So Bosskhan alikuwa akileta maiti fresh akatoma maiti. So that's the reason guy, this guy is very is aunt with death, with spirit of the death. So hizo manini, yeah.
Ah, Halima baby najua.
So this guy is at being art with the spirit of the death. Umeona? So Bosskhan alikuwa anatoma maiti wakati alikuwa anafanya kwa mortuary. So this guy, mimi nawaambia muache kupea this guy attention. Kenyans. Umeona?
Warembo wa wanawake, mtu akishavaa sweta hizi zenye Wakamba wanapenda penda wenye wananunua 800 na ameweka hizi malights za China Square hapa na ring light mpaka mtu ninamuona ni mrembo.
So Bosskhan ile vila wa Kenya. Bosskhan vile wa Kenya wisi focus. Mimi hizi niambia, mimi atakuja para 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 para. What he can say very well that kuma ulilala na nani sijui nini.
I just want to, I know Halima, I know.
That's nonsense. That's not new on me. Where Evans? Kuna chenye sijaiambiwa kwa hii app. He will come here and run, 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 run.
Lakini wewe pia umekasikiza.
Yeah.
Wewe hadi ni
Bosskhan will come here and open her mouth, just her mouth just said like pussy. Do you think me I care? Mi kuna chenye sijaiambiwa.
Kitu imeniuma ni yeye kutaji mzazi ya watu.
Bosskhan Yeah, why Tanzania? Si Tanzania pia kuna TikTokers. Why this guy don't focus with TikTokers Tanzania?
Mbona si wainue na wakuze na ona ama mali safi ama achukue wa Tanzania a host na wa Kenya, like ikuwe na hiyo unity, watu wanakuja kipindi live.
And wa Kenyans, wacha nikwambie, me I don't even blame Bosskhan. I don't even blame Bosskhan. Wa Kenya ndio anapeaga huu mtu attention. Nimeona ule Sandra mtu alitoa mtoto ametosana na kichwa yako, anaenda huku kumpea attention. Confuse element. Umenye mtu ako na kila wisi kwa life ya Bosskhan. Mimi usani kwa life ya Bosskhan. I blocked that guy 2 years ago and I never unblock her. Nasikia tu akirat rat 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 rat.
Na mbona unamuita ha?
Tini mwana tini shoga. Bosskhan adinywa mkundu.
Eh.
Mwanaume mgani ana bleach? Eh? Mwanaume Bosskhan ana bleach. Mwanaume gani ana bleach mpaka amekaa pink, amekaa kuma ya nani, kuma ya ex ya Emma Chira anaitwa nani? Si nasikia kuna Emma kuma ya pink. Sijui. So ndio nasema guys, Wakenya ndio napeaga Bosskhan attention. Umeona? Is Kenyans. Wakenya mwenzako anadharulishwa kwa hii app, alafu unaenda kuandika charasa, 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 that shit. Na ujui mtu unasema charasa, mtu ana add with the dini. Mtu wacha nikwambie, ujui mtu Bosskhan akicharasa mtu, nyinyi wa Kenya mnaenda charasa charasa. Na mjui mtu na mwaenda kumwandikia charaza as be dealing with the spirit from the land of the devil. Bosskhan used to work in a mortuary, akatoma maiti, akafukuzwa job. So this guy akona spirit of the land of the devil. Inamuhunt.
Watanzania wasikii hiyo, sema pepo ya shumileta.
So Bosskhan akona pepo ya sumileta, alikuwa anafanya kwa nyumba ya kuhifadhi maiti, akapatikana akitomba maiti. So hiyo pepo ya wakufi inamfuata. Hi Lady Ruth, thank you so much.
So
So na kwa kuambia guys wa Tanzania, nikiongea na kizungu hamsikii. I know you don't understand the devil, the spirit of the street. Bosskhan has been earned with stupid no. Bosskhan has been earned with the spirit from the land of the dead because he used to work in a mortuary. Wakati alikuwa mortuary attendant, Bosskhan alikuwa anatomba maiti.
Sasa pepo ya ngono.
Yeah, alikuwa na so akona pepo ya ngono, so the heart of the spirit of the dead is hunting Bosskhan. So you guys, I don't know why kwa Tanzania, wacha niwaambie kwa Kiswahili, najua uelewi hii Kizungu nasema.
Inamhunt, I mean amhunt.
Inamhunt. So Bosskhan anafuatiliana na pepo. Pepo ya kutomba maiti. Bosskhan alikuwa anafanya kwa mortuary. Bosskhan alikuwa otoyo. Bosskhan alikuwa mortuary attendants, mortuary attendants. Bosskhan alikuwa mtu ya kuhifadhi maiti kwa mortuary. Kwa nyumba.
Uko na evidence?
Bosskhan alikuwa mtu, wacha niwaambie Kiswahili watu wa Tanzania na Kiswahili wani. Bosskhan alikuwa mtu anachunga maiti, alikuwa mtu kwa nyumba ya kuhifadhi maiti. So Bosskhan alipatikana akitomba maiti, ndio maana upepo ya maiti inamfuata.
People.
So mimi naomba Wakenya wawache kupea Bosskhan attention. So mimi hata sahii akinicharasa mimi I don't fucking care. Mimi kwa kuna chenye sijaiambiwa kwa hii app. Hakuna. Mimi sisi agi una mtu anafuatilia na pepo ya ngono. Kenyans.
Guys, follow the host. And follow Malibaba.
Kenyans, sisi kama Kenyans. What do you think? What do you think when someone anadhalilisha Mkenya mwenzako alafu naenda kuambia charaza? Does that make sense?
Leave alone that. Leave alone.
For example guys, mimi nitatetea Wakenya wenzangu, nitatetea wanyonge.
Tuongelelea hata.
Yesterday Bosskhan alienda akasema mimi I asked even huu malaya anaitwa nani? Huu malaya alifanya birthday juice. Huu mwanamke mswari wa kwa magoti yake inaitwa nani? Huyu anaitwa nani? Huu malaya alifanya birthday juice. Ya huyo. Huu malaya huyu swali yake kwa magoti anaitwa?
Malaya alifanya bado.
Yeah, huyo muandika kwa comment section. So huyo pia alikuwa na support Bosskhan because okay, ngoja ni wa block. Toeni ujinga hapa. Mimi hapa kwangu hapa ni kwa Kemonda. Ask question before kuja hata ujinga kwangu my friend. Ngoja ni block watu hapa kidogo tu. Before we ask kuja hapa kucomment ujinga, ask questions about Malisafi. Who is Malisafi? Mimi Bosskhan hizi nitishia. Ask questions. Moderators, do what we do. Dakika moja tu, naja you block. Yeah, moderator, when you come to my life, I want to ask you,
Jua una watch Twangla.
yeah, ujui una what tuangla, go and ask question before you come ask me takataka. Before kuja uandike kwa comment section, go ask question. I block you with immediate effect. I don't want to give and give a fuck. Eh?
But some fact ni ukweli ingine iko hapa kidogo. Hata kama sisi tunajitukanana,
Moderator, nani niweke moderator tena?
unapata Malisafi anatukana na Jennifer, Jennifer anatukana na sijui nani nani, but wao hukuja uelewana.
Anyone ameandika Bukeya alafu akaweka love emoji block. Yeah, mimi sitakubali mtu adhalilishe wa Kenya.
Unaona,
Mimi Kimonda.
wao huelewana later.
So guys, before you come here, so guys, before you come here, tell me nonsense, ask question, all right nonsense, ask question about Malisafi.
Ukionanga si ati vitu zenye wanatukanana hapa inakuanga permanent.
Mimi ni Kemonda. Najua ata brag, atapiga kelele hapo. Mimi hata kipiga kelele sauri yake, mimi I don't care. Hakuna chisi yeye ambayo kwa hii app. Ex Samuel, wacha nikuweke moderator unisaidie kublock hizi takataka.
Ila nakosa kupi
Ex Samuel, una mute, una block, una mute, una block. Ngony mereu.
ya Malisafi yako luonge mineji.
Una mute, una block, una mute comment hiyo comment alafu una block. Nani nataka moderator, nataka kuweka moderator kama 10 hivi. Mimi naweza kucharasa na naweka moderator 10 na wa block. Hizo comments haitaonekana. Una mute ukiblock, una mute ukiblock.
Ndio na Mali Safi nilikuwa naongelelea watu.
Nimekuweka Samuel, nimekuweka.
Yes, tunampenda jirani.
So, wacha nikwambie kuna kucharasa na Evans, but what Oscar is doing is not good.
Yes.
Mimi sitakubali nicheke niende niandikie mjirani yangu aseme ati anicharase, acharasi Mkenya mwenzetu alafu enda kuandika charaza.
Jirani.
It doesn't make sense.
Ati juu jirani, juu wengine wamekoana Mali Safi, wewe ukikosana na mtu na mimi niko nchi ingine, hainihusu. Nimekuanga na hao watu, nastahili kukuwa najipendekeza na wapenda.
Yeah. So for example, tuseme tu kweli. For example, tuseme tu kweli. Tuseme tu kweli jana Cindy alifanyia nini Bosskhan guys? Kama sio Cindy alifanyia nini Bosskhan?
Ati juu ameongea na ameongelelesha sijui G7. G7 huyu best yangu mwenye amenipea 10,000 birthday yangu.
Umeona? So jana Cindy alifanya nini? Ah, moderator. Well done, well done. Try again another again a very good boy. Block.
Cindy hakutusi mtu yoyote kutoka kwa familia ya Bosskhan.
Moderator. Cindy hakuongelea Bosskhan.
Hata Bosskhan haikuwa kwa familia yake.
Guys, alafu na want to tell you guys.
Hakumuingililia.
It's high time you guys.
Kusema ukweli, naye jana hakumuingililia.
Evans, mimi nataka kusema, na mimi nataka kusema mambo yangu. It's high time where guys, hata kama Cindy ni mbaya, it's high time you have to leave that woman alone. Guys, no one is perfect on this world. We are not perfect. Kila mtu akuwe na kasoro yake. Wacheni Cindy afanye mambo yake. Kama ni umalaya ndiye imemletea kitu, mwacheni afanye guys. It's high time mwacheni Cindy, but guys, muda, because the look of thing even yesterday, I saw the Cindy was not that.
Alikuwa stressed. Hiyo kitu ilimhit.
Yeah.
Hiyo kitu ilimhit.
Alafu pia I want to tell you something guys. Guys, we are not responsible for our family. Mtu akikuja kusema ati mama Cindy, guys, we Evans, mimi mama yangu anauza sukari nguru na huwezi mtoa kwa hiyo biashara.
Bianca Raila kuja na Mary.
Evans, mi my mom anauza sukari nguru. Tulifungulia duka akakataa kwenda huko. Baada ya kuuza sukari. Kuna wamadhe.
Hata wangu nishamfungulia duka ya kuuza samaki ikamshinda.
Ngoja nataka kuambia kitu. Kuna wamama hata ile biashara yake alijua kutoka kitambo. Huwezi mtoa.
Yes, thank you.
Number 2, we are not responsible for all our family guys.
Umeona?
Alimbe buni follow. Yeah.
So guys, I want to tell you guys, this is too much for Cindy guys. Muache. Jameni. Mpaka malaya amekuja TikTok.
Na Sudi alitusi mtoto wa Jennifer Nyakwar nani Mali Safi, no one side. Na Cindy pia wache kutusi mzazi wa watu, jua hao watu pia wako na marafiki.
Wacha nikwambie, let me tell you Evans. Ukienda vita, kama uko na bunduki you can use it kwa vita. Kama uko na panga you will use it kwa vita. Kama uko na jembe utatumia kwa vita. Usituambie mimi unitusi na mimi utaka ni limit matusi yangu. Vita ni vita. No, tuwaseme tu, tuache hivyo. Kama hutaki kutusiwa with your entire family, stop abusing people. Umeona? Evans, this is what I want to say. Ukitaka kwenda kwa vita, kama uko na bunduki unatumia bunduki. Kama uko na panga utatumia panga. Utatumia kitu una afford. Umeona? Uwezi Cindy, Jennifer aliambia Cindy aende atombe mtoto wake. Umeona? Cindy akamwambia uko na mtoto kilema. Guys, mwache kuangalia both side guys. Mimi I will stand with truth. Umeona? I will stand the truth guys. Sometimes una judging Cindy bure. Tuseme tu kweli, sometimes we are judging Cindy bure. Wacha nikae mzuri sasa nimekasirika. Na mnitumie gift. Sitaongea hapa bure. Kama mtaki pia muende. Nitawablock hata wote niongee peke yangu.
Kwa kama after nani alianza Mali Safi?
So this is what I want to say, Evans. Hii story, kama utaki matusi, toka TikTok. Because vita ya TikTok ni kama vita ya kama uko na bunduki, kama uko na panga, kama uko na kisu, kama uko na mawe. Mkitusiana, you are allowed kusema kila kitu.
Mzazi.
Usisuke katika kwa limit, unataka vipi kulimit huyu na huyu unataka ni guys. Kama utaki kutusiwa please, wacha kutusi watu.
Mzazi.
Stop limit, wacha ni kulimit, wacha ni double standard kwa hii app. Ati sasa mimi umetusiwa mtoto wako ni kilema, so umekuja kutuambia kilele hapa. So wewe umetusi mtu mwenzako? Ah, Evans, hata kama tuseme ukweli, that's wrong. Kwani sisi pia ni mtoto ya mtu? Umeje the reason why mimi watu wanipendi na si lazima munipendi kwa hii app. Si lazima munipende. Umeona? Karibu watu wapendagi watu, watu wapendi watu wanasema ukweli kwa hii app. Si lazima upendani. Huwezi tusi mtu alafu expect huyu mtu. Wacha nikwambie. Huwezi peana mafi na expect mtu akupe kojo. Huwezi peana mafi na expect mtu akupe kojo. Huwezi kunia kwa milango yangu alafu expect mimi nikuletee chakula.
Mtu amecomment ati Cynthia alienda kucomplain ati Jennifer sijui anafanya nini Janabi, then wakaanza kutokana hapo.
Wacha nikwambie. TikTok ni vita, Evans. Na usiniambie vile napigana. Umeona? Mimi kuja ni mseme everything na mimi pia nikikuachilia usicomplain. Ukiamua kunitusi, Evans, mimi nataka kusema kwa hii app.
But by the way, kuna style kukuwa na lanes.
Ukiamua kunitusi, mimi nitakutusi with your entire family and I don't fucking care. Ukipenda unipende, ukipenda unichukie. Period. Hakuna vile mtu ananitusi vibaya alafu want me to limit my matusi. Is reach a point uache na Cindy afanye mambo zake TikTokers. She's a human being, no one is perfect.
Mali Safi, acha nikuulize swali. Juzi, but si kuna style kukuwa na lanes, like unaona kama wewe
Matusi ya TikTok hakuna line.
hadi mzazi.
Ai.
Mali Safi, utafurahia mtu akianza kukanyaga mzazi wako na hiyo
Kiki wacha sisi tunafurahia, but ukinitusi alafu mimi kwa nikutaka ni limit matusi yangu. Wacha nikwambie. Hata wazazi wako tu, wakazazi wetu tulikuwa mdogo. Wakazazi wetu tulikuwa mdogo, ulisikia babangu akikosana na mamangu, wanatusi mamangu ati mguu kombo kama ya mamako. Si kitambo wewe Evans, kama anasema ukweli. Si ile kitambo tulikuwa tuna grow up.
So unasikia wazazi wakikosana, unasikia wazazi akatusi mwenzake na jina ya mamake. Eh?
Malisafi, toa hii akili tafadhali. Hey, wazazi no. No, no, no.
Ndio nasema Evans, kama hutaki, wacha nikwambie, kama hutaki si ndio watusi, hapo pia narudia Bosskhan.
Malisafi nikipata
Bosskhan pia huwezi tusi, huwezi enda kutusi Bosskhan kama mimi sasa namtusi alikuwa anatoma maiti. Si kitu anakuja kunitusi mimi hatutajisha care because najua atafika kunitusi.
yeah, but asiguze mzazi wako. Hiyo ndio kitu najaribu kuleta. Akutusi wewe umesema anatomba maiti.
Wacha nikwambie, let me tell you Evans.
Yeye akukujie na kitu but asiguze mzazi wako.
Evans, wacha nikwambie. Let me tell you, Evans, huwezi niruhusia mafi.
Wewe hujataja mzazi wake hapa. Wewe utasikiaje ukipata like anakutusi na mzazi?
Evans, huwezi niruhusia mafi na you expect me nitakuruhusia chakula ama nitakuruhusia kojo. Mafi kama unaniruhusia mafi nitakupea mafi. Umeona? Mimi wacha nikwambie hii kutusia wazazi tulisa salt mpaka tukasalt ilishindikana.
Haijashindikana Malisafi. We've never stand and said no to parents.
Wait, app we Evans, hakuna kitu tujaongelea kwa hii app. So wacha tuende nalo. Kama mtu hataki atoke TikTok. Yeah, mimi nilienda home nikamwambia mamangu mimi natusiwa na jina yako obvious huko. So it's normal.
Cindy alifanya makosa, tuseme tu kweli, kwa kutusi mtoto wa Jennifer. Jennifer pia alifanya makosa kwa kutusi.
Evans,
Sikia tu nikuambie Malisafi, alifanya makosa kwa kutusi mzazi wa Jenny, si ndio? Jenny ni rafiki wa Gifter. Huyu Gifter ni beshte ya Bosskhan, ni beshte ya, in fact G7 ni beshte ya kila mtu. Hata wewe ni beshte yako.
mimi si best yangu.
Sasa ni haja gani mtu mwingine kutoka mtu mwingine juu huyu amesema huyu ni shoga.
Wait, ngoja kwanza, wacha nakwambie, tema hiyo mate. That guy is not my friend.
Okay, nimeitema. Sawa, nimeitema. Na utasikiaje kama huyu Bosskhan hata kama wametusi Gifter yako ni shoga, hawakumtusi na mzazi. Wewe haja gani uende uchukue platform uanze kutusi mzazi wa mtu live? Cindy felt that because hakuchamba Bosskhan, aliongea na mtu mwingine henye hata haihusu Bosskhan. Aliongea na mtu mwingine, aliongea na G7 akasema G7 ni shoga tu. Like unaona maybe kuna makosa walikosana huko.
Sasa kwa nini kama ni soka watu wasami? Kama ni soka hataki kusemwa?
Ishawahi semwa. Sasa kitu yenye inaniuma, Bosskhan kwenda kuchukua hiyo hatua kwanza kutusi mzazi wa Cindy bila kusahau.
Ndio nasema kama ni soka mbona sisemwe? Ni shoga. We sim pole pole, we sim pole pole, sisi tumezoea na njia zetu. Ukitaka kusimu upate ka lion, we sim pole pole.
No, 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 siwezi tusi.
Kama mtu ni shoga, we ni shoga.
No.
Add more people.
Si at like oh,
Wacha nikuambia, I want to tell you guys, is such a point.
tumekutana na G7 hata kushinda huyo Bosskhan.
Evan, is such a point, lazima watu waheshimiane kwa hii app. Hakuna vile utakuja hapa ati Cindy ametusi mama ya mtu ama boss ametusi mama wa watu. Na mimi pia mmenitusi vibaya. Wacha nikwambie boss nani, TikTok ni kama vita. Na neno repeat again. Tukikuja vita na wewe
Saa hii uko na bunduki.
ndio nasema kwa nini watu wanakosana?
Hiyo ndio kitu nakataza. Uwezi beba bunduki uende uattack nayo nchi ingine kwa sababu wewe uko na bunduki. Hiyo ndio makosa nakataa.
Mimi nasema hivi, sijasema Jennifer was right na ama Cindy was right, but wacha nikwambie guys,
G7 is your friend, Evans. Yes, si ndio naambia hawa watu G7 is my friend. Hata wewe mtu penye Bosskhan wanang'ang'ania, mimi nimekutana na yeye physically. Hadi ashanipea 10,000. Hadi jamaliza one week tulikuwa na yeye hapa chini.
Nani Evans, no one is clean kwa hii app.
Ha?
You think we have to agree.
Hapana, makosa ikifanyika mali safi, wacheni kuweka mtu ati mtu akiwa na bunduki.
So why are you those people fighting?
Uweze kuwa na bunduki, umebebea mtu wa bomb, umebebea mtu mwenye kona mwiko ya kukuchapa bomb.
Wanafightia gifter. Alafu unafightia gifter. Mimi najua
Okinyal tingo ne ng'ama inya tingo bunde ne ng'ama dwa chwadi go wich kuon.
so huyu jina la gifter, huyu jina ya huyu ng'ombe, huyu jina ya gifter ilitokea wapi? Huyu jina ya gifter ilitokea wapi? Nani alianza kutusi hao gifter?
Patricia, mambo. Niko poa, niko.
Ndio nasema Eva, nani alianza kutusi huo gifter?
Unaona, sijui walikosana wapi na Cindy. Unaona? Gifter na Cindy, maybe Jennifer, kwa Jennifer na Cindy, I think kwa hiyo vita yao Cindy akataja G7, unaona? Si umeonanga Jennifer na G7 hata wakiwa live.
Aha. Niseme ni ng'ombe ya kwenda wapi?
Unaona?
Si umeonaga G7 wakiwa live na Jennifer, na Jennifer walikuwa wanakarakana na Cindy.
Huyu ni ng'ombe gani? Huyu ni ng'ombe gani? Unaongelea watu sijui.
Ya wacha kutusi. Bye Malisa.
Sisi tumejua top gifters.
Mimi sitaki utusi. Alikosea kama amekosea G7 but hakukosea mzazi wa G7. Unaona? Hiyo ilikuwa mwenye hata alikuwa chambe Cindy zaidi ni Jennifer. Sababu gani? Jennifer ni rafiki ya G7 physically. Physically hivi. Jennifer ni rafiki ya G7. Enyewe mwenye nastahili hata kuchamba Cindy ni Jennifer. Sasa Bosskhan juu ako na game, yeye alienda kuchamba Cindy na mzazi ambaye huu mtu umeita lawyer. Huu ni mtu mwenye ulikuwa na lamba matako yake kila time ukikuwa na yeye live. Kwa kila guest watu wa kufollow, wa kufollow, wa kufollow. Wewe ulikuwa unajifanya lawyer. Watu walikuwa wanachamba Cindy huko, unaenda unasimama na yeye. Lady Jacqueline wakitusi Cindy, ulikuwa unasimama na yeye. Saa hii ni ugomvi gani ama ni chuki gani ama ni kiini gani ama ni malipo gani enye inakuingia unatusi mzazi wa Cindy ambaye hata haja kukosea, hakukuwa amekupitia wewe Bosskhan. Ametaja tu gifter ambaye amejua hata hajakujua through wewe Bosskhan. Alijua huyu gifter through Jennifer ambaye wamekosana na yeye. Dhi dala koso ok dhi? What is? Bi ane ka nyaka penji gimoro, gimoro timore. Dhi dala koso ok dhi? Bosskhan dhi dala piny moro kwa Nyasaye. Hii vita hata ikukuwa yake.
What is happening?
Dhi dala koso ok dhi? Nyako, nataka nikuelezee kitu, alafu wewe uniambie if it is right or wrong. Najua Cindy uchambana na watu. Walikosana na Jennifer wakararuana vibaya sana. Sijui maybe comment section, maybe hata Jennifer ndiye alitaja huyo gifter. Cindy hakukuwa na akili. Cindy akaita gifter shoga. Unaona?
Gifta mgani? Kwa nini picha yangu haionekani hapa?
Inaonekana.
Naona tu black. My screen is black.
Unaona? Walai, hebu jaribu kufungua kamera alafu.
Yeah. Ah, sahi ninajiona. Haya.
Okay.
What do you want to eat me?
Sasa Jennifer walikosana na Cindy. Wao kosana, of course si mara ya kwanza, si mara hawaelewani au ni hii TikTok hawaelewanangi. Sasa gifter ya Nyakwar ya Jennifer anaitwaga Jinde 7 ambaye Cindy alimjua through maybe hata Jennifer akaita gifter shoga. Inaingiaje hadi kwa jirani? Jirani ambaye ni jirani wetu tunampendaga, tunamuwatch, watu wanamuwatchingi, wanamuona kama jirani. Inaingiaje unakuja kutusi mzazi wa mtu na yeye mwenyewe hajakutusi, hata hakukuwa kwa akili yako, hata baada ya kumtusi Cindy hajamtusi King, hajamtusi Bosskhan. Na nimesikia akitaja mzazi wa Cindy. Remember this is mzazi, umeanza kuchamba mtu mwingine.
Amesema mzazi amefanya nini?
Hebu angalie record.
Hebu tuchezee hapa tusikize juu mi siwezi comment kwa kitu sijasikia.
Unaona? Nani ako na simu mbili? Ni Angi Samsung, the other phone iko kwa cam.
Tafuta hiyo recording utuchezee hapa.
Nyakondekea hizi vita. Nani ako nayo? Kuja. Miss Faith, nani ako na simu mbili? Tuma request. Usikie. Ana kitu haimuhusu, huku ni ugenini. Ye mbona asifocus na game yake, atafute positivity, magifters kwa Manigeria, atafute kwa watu wengine. Na yeye ni mwanaume, haja gani uingie vita uko kwanza nchi ya ugeni, vita ni ya wanawake, wewe mwanaume umejikalisha hapo, unataka what are you even giving people? Tumekuwa na mashida mingi hapa Kenya. Ushaiona Bosskhan anachukua hata hatua ya kulipa ticket ya kukuja hata kutuombolezea mtu hapa Kenya? Hakuna. Na anatutusi. Why? Why is he abusing our parent? Hata kama mtu amekosa makosa gani, hii uchafu ni yetu. Si, watu wetu ndio walikuwa wanapigana, wamezoea kupigana hivyo. Tunawaonanga kila siku, tunawaonanga na tuna tap tap pia sisi na ujinga yetu, tunawa tap tap, tunawa watch, tunawa support, we are using our call.
Evans, hebu tuchezee hiyo clip tafadhali.
Nani ako na hiyo clip? Watu wametuma request. Nataka mwenye ako na hiyo clip. Cynthia, hebu cheza hiyo clip Bosskhan akikutusi mzazi. Oya nyoja nyuolwa nango. Hata kama mtu ni mchafu waje. Hata Cindy mwenyewe tumemwambia no. I was supposed kutusi mzazi wa watu na hata yeye usikia. Hakwende huko. Dhida lako sio kudhi. Cindy, hebu ni play hiyo record. Niko na simu moja nilikuwa nimeisave kwa hii account. Wacha nitafute mtu ingawa huyu hayuko hapa ame request. Ni play hiyo record Miss Faith. Haikukuwa inamuhusu.
Ndo nakuangalilia, nilikuwa nimeiona.
Anatusi mzazi wa mtu. Anywhere.
Abanji an mar mamano pok aneno. Wang'iyo ane ene nini mane? Blogger.
Miss Faith ilikuwa kwa Alidep sama.
Ndo naiangalia, nilikuwa nimeiona.
Hey! Mpaka nikapigiwa simu na watu, mtu hajai kuwa na namba yangu, namba ya mpya. Ati halo? Aiye, yani Cindy ja makosa, katati moga makosa, lakini how come mtu anakuja kutusi to that next time na mtu hata kumtetea.
Ndugu kwa ndugu mkazaana ndani, mkamficha mtoto Cindy. Hata wewe una mtoto mkubwa ambaye umemtupa huko na ni mtoto wa anko wako. Kaka yake na mama yako salikupatia mimba, si ndio mtoto wa miaka? Si una msichana we mkubwa wewe, si una msichana mkubwa wewe Cindy wewe. Ngoja.
Miss T, umemaliza record?
Ah, haijaisha.
Na mbona usicheze?
JJ aliamka akaja kwa rumu yako. Huo ni ukweli. Kama nasema uongo, Mungu anikate miguu. Nimekaa hapa. Kama nasema uongo, Mungu animalize. JJ alikuja mwendo wa kobe namna hii, akugonga mlango, akaingia ndani ya rumu yako nga, akakuta umeingiza sanduku kwa kuma mwiki,
Acha tutafute hiyo ingine yenye anasema ndo sipati.
unanguruma kama kobe, ukinyonga mtoto akakuona.
Ilikuwa kwa blogger mgani?
Imagine mtoto anaona uchi wa mama yake. Can you imagine that?
Niko katikati, hata kama mnataka kukanya Cindy na yeye mnaruhusiwa.
Aligundua umechukua sanduku.
We hauna hiyo record. Anaitwa aje? Barua pepe.
Abanji weri gi ng'ano. The more the ng'ano very dangerous. The more imiye attention, the more yudo gik ma nowach gi.
Dangerous. Dangerous kuomnga. Ang'e nyaka dhode maloka. Dhode UK najua. Ha. Mlango. Hii vita haikukuwa yake. Hii vita ilikuwa ya Cindy na Jennifer ambayo wao wataendelea kukanyagana mpaka wa nini. Ni venye tu sasa hii record nitumie nani ili acheze? Anaitwaje? Anaitwaje? Coco, uko na hiyo record?
Mama yako anatoa jasho kaburini hata kama hajafa. Wewe sasa unaangaliaje hapo?
Hii hapa.
Mama yako inatoa jasho kaburini hata kama hajafa. Wewe sasa unaangaliaje hapo?
Ndio hiyo. Kuma mamako sijui nini nini nafanya kaburini.
Takataka mburukenge.
Yes, ya kumtusi.
Sura imekuparama, utapigwa umepigwa na bomu kwa Mogadishu.
That is what I was looking for.
Sini mbona ujielewi siku zote? Pigana vita na Jennifer. Wacha kuingiza watu wengine ambao wahusiki hapa.
Ndio hiyo.
Na sura kama Evans.
Na wewe hii vita haikuwa na muhusu.
Wewe wacha kucheka, sio muda wa kucheka hapa.
Ako na sura kama Evans.
Niko serious. Kuna background ya sitaki mtu ananichekia hapa nyuma
Mimi niko.
Huyo nani?
hapa.
Sandra.
Anasema
Ala.
Na kurudishia ujisikie.
Wewe Cindy, wewe mbona mama yako inatoa jasho kaburini hata kama hajafa? Wewe Sandra unaangaliaje hapo? Takataka mburukenge. Sura imekuparama, utapigwa umepigwa na bomu huko Mogadishu. Cindy, mbona ujielewi siku zote? Pigana vita na Jennifer. Wacha kuingiza watu wengine ambao wahusiki hapa.
Na sura kama babu ya Evans.
Ati Evan?
Wewe wacha kucheka, sio muda wa kucheka hapa.
Ako na sura kama babu ya Evans.
Niko serious.
Bibi.
Ati nini Evans?
Mtu ananichekia kwa nyuma hapa.
Sandra nimefanya nini?
Jennifer, nimeona komenti yako. Kama King Master na kutomba, wacha kutombe na amani.
Wewe Cindy, wewe mbona hapa na unakuja kulia watu walikuita una ukimwi ukaja eti wamekutusi.
Mi niko na janabi wangu. Please. Niko na janabi wangu, nilikuachia King akutombe pole pole.
Wakakwambia mtoto wako yako alikuwa sekondari, ukakataa kutuelewa kwa sababu ni video
Ya ye.
Dong aneno kondiko na chieth ne ka a.
ziko
Eko malo ka hii vita yenu ni ya mabwana ama ni ya nini?
ukasema umetukana.
No, nimetype nikakuwa muted. Nimeuliza wakati King alikuwa na enda kafukua mamake ya Mtombe.
Kula block. Toka hapa eti.
Mbona amuku kukusanya mkusanyiko muongee mambo ya King Master, ama King Master si mtoto wa mtu?
Toka hapa. Malaya.
Mi nimeuliza hivyo. King akiambiwa enda kafukua mamake.
Hey.
Unachukua remote unaingiza usiku kwa kuma, kuma kubwa, utafika kaburi la mtoto.
Hey, Coco, enough. Coco, enough.
Kupigana vita kila kukicha na watu.
Huyo dogo, huyo jamaa ni mjinga, hananga akili. Huyo
No. Sitaki kuhost chai.
sidhani kama kuna wazazi.
Evans is always humble. Sitaki kuhost chai kwe oh, watu walitukanana kwa live yangu. Sitaki kuhost chai guys. No. Na Jenny, vita yako na Cynthia ikuwe tu vita yako na Cynthia, please. Nyinyi wawili mmepanda na mnani watch, nyinyi wawili mmemutiana. Wacheni niwaambie ukweli. Ukweli hapa ni nyinyi kama mnang'ang'ania bwana, mukaange huko, ikuwe tu ni bwana na mtukane kinyinyi. Mambo ya wazazi, mambo ya watoto, tafadhali muachane na wao. Na vita kama si yako hujatajwa, usiseme ati nani, mbona unachambananga na nani. Cindy akichambana na King Master ilikuwa ni uchi yao na tulishaongea, na hata after ulipata King Master amechukua gari ya Cindy wakaenda nayo, kumaanisha kuna venye wanaongeanga kivyao. I'm talking as a big brother. Na wewe ukiona like wewe uko na King Master saa hii na Cindy ako na maisha yake, sioni ni nini mnang'ang'ania. Kila mtu ako na right yake. Please, please, wazazi mutoe TikTok, wazazi mutoe TikTok na watoto please. Wazazi mutoe TikTok, wazazi na watoto please. Inawapea picha mbaya zaidi. Na Bosskhan, hii vita si yako. Kama unataka coins, tulia. Wewe ni jirani, tulia, utapata coins. Wewe ni kipenzi cha warembo, kipenzi sijui ya wanawake. Na wanawake pia, wewe usikae mpenzi na kutap tap through kama unajua hujatengeneza msingi ya kwako. Hawa watapiga kelele hapa leo, kesho utawapata tena wanatap tap pamoja. Na kuongelesha we compensation, we kichwa kubwa kama ya banji. Please. Mimi nikisikia mnaongea kuhusu wazazi nakuja naongea. Mimi natetea wazazi. Sawa. Parents, they don't have a voice here. They have their own respect. They have their own respect. They respect themselves. Wanafanya biashara yao. Hata kama wanauza njugu, hata kama wanauza kitunguu, kata chwako mana nguru, kata muma nataka. Mano janyuol.
Bosskhan, wachana na vita mahali haikuhusu. G7 ni gifter ya kila mtu including Abanji. Mimi alinipea pesa, ni rafiki yangu. Jennifer alinicall, nikaenda tukakutana. Juu ni rafiki yangu, alinitumianga pesa birthday yangu. Na wewe Bosskhan, wewe pia ni mwanaume. Vita ya wanawake wacha kuingilia, na tutakwambia. Wachana na vita ya wanawake kabisa. Wewe ni mwanaume. Unaona? Si miaka nenda miaka rudi huko kwa kiti. Nani amepigana na nani? Umerekodi nani akicheza na nani? Hakuna kitu ya muhimu ama nidhamu ambayo unaleta kwa maisha yetu. Kama si kuleta ugomvi, fitina, kupigana na kuchukua pesa, coins na kucheza cheza match January to December. Na and you are in a very wet land. A land of London where Arsenal plays with any other team. And urecord hata Arsenal ikicheza na nini, uweke Facebook siku hizi nalipa. Kuliko kuleta ujinga ujinga hapa TikTok. You are a man, stand for yourself. Be you. Si lazima ucharazane ndio upatane na upate gift. Si lazima ugongane na Cindy na G7 na kina Jennifer na kina nini ndio upate coin. Kuna ile respect kulingana na urembo enye Mungu alikupea ama kulingana na venye uko. There are people who admire that and you should respect that. Sasa mtu hata kuona aje hata kama yeye ni gift anapata unatusi uchi ya mzazi wa mtu. Hapa uko ugenini. Naanza pia kugrow nchi yako, kusanyika na watu huko, uanze kuconnect na Wakenya. Watu waendelee, tukuwe na umoja na upendo. Watu waendelee na upendo. To wang' ni kichako ibiro ga gi weche jonyuol, jonyuol dhi dala, na mimi usinichambe juu sina matusi. Nimesema ukweli, nimekanya Cindy, nimeongea na Jennifer na nimekuongelesha kulingana na hizi vitu zote. It's just a little misunderstanding and you are involving parent. That is where you guys cross the line. And kids, juu ya coins. Coin, what is a coin? Mumepata mamilioni ngapi hapa TikTok, including wewe Bosskhan? Si ushaikuwa hata top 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 huko number 1. Sababu gani? Naongelesha mwanaume mwenzangu, siongeleshi wanawake. Dadangu tutakutana na yeye hata yeye nyumbani. Na hata Cynthia kikutusi mzazi, report to the police station guys. Unaona? Hii tabia ya mzazi mkome. Taja mzazi pap, na kama wewe ni polisi unatu watch na wataleta ripoti kuhusu TikToker yeyote mwenye anatusi mzazi, fine, cash bail 20,000 to 50,000 and above. Sina upendeleo ati Cindy, Jennifer, Bosskhan nini? Hapana, mzazi is a no-go zone. Whether you are rich, whether you are poor, whether you like me, whether you hate me, remove parents kwa TikTok. No blood is thicker in sin. In a sin hakuna blood is thicker. Kama mtu amekosa unamwambia no, wachana na hii. Kama mtu amekosa unamwambia wachana na hii, wachana na mtoto. Mtoto ni baraka, that is an angel. Ajui hata kugawa uzuri na ubaya bado. JJ, utafeel vibaya sana ukisikia mtu anabodishia mtoto wako, na utafeel vibaya sana, na pia Jennifer atafeel vibaya sana kusikia mtu anatusi mtoto wake ambaye ni kipenzi ambaye Mungu aliweka ndani yake. Hakutoa mimba, alizaa, hana mbegu, hana mbegu. Hiyo ni kuonyesha hana mbegu, anaweza zaa, ni baraka. Aidha awe kilema, aidha awe kipofu, ni binadamu. Venye unapumua ndiye anapumua. To respect watoto, they don't even about this app. Kitu yenye wanajua ni Cocomelon. Tufundishe watoto wetu kinyume. Tenga watoto wako na platform, walete kama jokes venye Nyakwara na waletanga V1s. Nyakwara na waletanga V1s. Vu vu hapani vu V1s. Hii hata mtoto hata feel vizuri, a stranger anamtusi. Kuna wazazi wa watoto wanawachingi watoto wao wanawatch TikTok. Utasikiaje mtoto wako akienda shule Kile kinye mamake alikutangaza nayo TikTok, ndio mama ya mwingine ana manipulate mtoto wake akiwa shule. How will you even feel? Wanabully nao mtoto wako juu matusi ya watu wa TikTok. Let us avoid that totally. Same same to parents. Same same to parents. We are not judging anybody here. But hii character imeoza. Do you know what pains me? One of the fine days nilikuwa nakula Malindi. Hapo mahali wanapikanga biriani kando ya lake, sijui inaitwanga aje. I saw a kid ndiye alini recognize in front of the parent. Ati ona Evans. The brother are asking na mzama babake anauliza Evans ni nani? Ati ona ule ndio ule ule. Hamuonangi TikTok. Nilisikia uchungu sana. Sasa ingekuwa ninaongeanga vitu mbaya, vitu za kutusi, kuchambana, mtoto anakuwa na kuna watoto wanaibanga simu, wanaenda wana watch TikTok because hii TikTok ilianzanga hata na watoto, si hata watu wakubwa. Hii TikTok ilikuwanga ya watoto. Sisi tumeinyakua tu juu we have tume nini. TikTok ilikuwa, mimi nimejua TikTok through a kid. Sasa imagine umepita FYP, labda mama ya mtoto amelala, ako na simu yake kwa room yake. Sasa nasikia venye mnatukanana mama yake. How will you even feel as a parent? To avoid watoto na wazazi TikTok. Ni chambe, ukipatana na Cindy, sema hata mguu yake inakara rutunguru. Ukipatana na Jennifer, mtusi na mashavu na kila kitu yake ya kulingana na venye unamuona na ujuaji na venye pia wewe unajuana venye ulisoma mchongo wanu. Ukikutana na Cindy, sema hizo vitu zote zenye mnasemanga matako box sijui nini, kuitana sijui hizo zote ya waganga wachawi, hizo zote haituhusu. But the moment you are going to another soul ambaye ni parent, brother, sijui nini nini, those people they don't, hawako na nyinyi hapa. Sawa? Na Bosskhan, wacha kuingilia vitu hazikuhusu. Hii vita haikuwa hata yako, hata kama ni kutetea gifter, you went beyond kuchamba uchi ya mtoto ya mzazi na unasema umeshamuua na hizo Kiswahili zako cheap cheap. Unaua uchi ya mzazi wa mtu tena unafufua na unamtusi nayo. You are irrelevant. Hata mwana wake wanastahili kukuchukua wakuingize kwa magrupu yao. That is irrelevancy. You are not even making sense. Now remember, mahali unatukanana ni nchi ya ugeneni. Watu wenye unapigania ni majirani, venye wewe pia unawaitanga majirani. Jirani akiwa katika nyumba ya wenyeji anatulia. Anatulia. Papasa, earn what you want to earn, go. Si ulikuwa una lamba lamba matako ya Cindy, ulikuwanga na yeye left right center. Cindy akikuwa wapi unamtetea. Lady Jacqueline wakichamba Cindy ama kina Diana Rose ulikuanga huko. Ni nini yenye ilifanyika saa hii? Ni malipo gani? Ni uchungu gani yenye uko nayo saa hii yenye inafanya utusi na ufufue mzazi wa mtu? Alafu you call yourself sijui nini, unapenda dini. Unapenda dini na wewe mwenyewe una uovu ya madhambi Taliban. Una uovu ya dhambi Taliban. Unastahili kwenda uombe Allah Muhammad bin Kiana Ngoa, uende umwambie aanze kukusamea dhambi zako kwanza. Na nimemaliza hasira yangu. Kila mtu aende kwake. Muende mupikie mabwana zenyu kama hujampikia sapa. Saa hii upike mapema akitoka mjengo aanze nini. Nyinyi pia na true tumechoka na comments zenyu. Nyinyi ndio mnafanyanga hao watu wanajiona ni watu wa maana. Umekazana hapo na kamisi moja. True, true, true. Hey! True, true, true. No. True manade kikamisa chelu, ukiangalia lining ya kamisi yako iko na uchafu. Wewe ujiheshimu. Ukiangalia kiuna ya baika yako hapa umechafuka, hata huna time ya kuoga. Kila mtu atoke hapo, tokeni kwa umbea, kila mtu aende atengeneze kwake. Kama hujatengenezea mtoto wako chakula kutoka jioni, enda muoshe nyumba yake. Saa hii hujasafisha vyombo, toka kwa Tap tap. Enda, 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 enda tengeneza kwako. Tengeneza mpaka ya kwenyu, pigia hata mama nyumbani, mdanganye hata mama happy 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 Merry Christmas. Uko hapa true, na nini natukana na nani true, true, charaza, charaza. Na hata kwako hujaosha takataka ya municipal ya Geoffrey Mosiria. Uko tu true. Dhi dala koso dhi, dhi, dhi dala koso dhi, dhi, ikasori mara dhi, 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 dhi. You nyinyi, nyinyi, nyinyi. Ha. Uko na simu ya M-Kopa. Hata mtu mwenye unamtapia tu hajai hata kulipia M-Kopa. Area banjia na kujanga hapa hata nawapea 150 150 each. Eh? Unatapia mtu hata M-Kopa yake hajawahi kukulipia. Hajawahi kulipia M-Kopa. Ashawahi. Ushainitapia true mara ngapi? Nishai kulipia M-Kopa.
Kelele ni ya nini? Birthday boy.
Acha kumpigia kelele na wewe.
Na wewe usiniletee mimi na mapua kama ya nguruwe.
Na wewe uende utafuta mbolea ya DAP uweke kwa mguu uanze kukua mkubwa.
Usiniletee wewe na mdomo niangusha uone.
Mapua kama Volkswagen.
Wewe abanji, hebu nipeleke huko na mfupi kama mafia asubuhi, takataka hii.
Unaongea na nani?
Mimi na utaniletea depression yako. Ayo mwenye unatetea pia siku moja ukitukana kwa platform akutetee. Hiyo ndio inakuanga unity, unite, unite, united. Mwenye unatetea pia wewe ukitukana kwa platform akuteteange. Juu unampenda sana. Ye pia ukichambwa mali anafaa kuwa na kutetea. Juu wewe unamtetea sana, unapata pia yeye amefungua live anakuchambanga mara ngapi ya banji.
Natetea kila mtu Nyakwar. Nimekutaja hadi wewe hapa. Nimesema watu waanze kukuwa na tabia kama yako. Utakuwa unachamba mtu na venye unamjua kulingana kutaja wazazi. Wewe ushaitaja mzazi wa mtu?
Tusi mtoto wa mtu, sijaitaja mzazi wa mtu.
Yes, hiyo nawaambia saa hii tunaingia 2020.
Sasa kutaja watoto inaingiliananga wapi kwa vita za watu?
Hakuna siku mtu atanitenganisha na brother yangu.
Go straight to the point. Kanya watu, waambie wacha kutusi watoto wa watu.
Brother baba yangu mmoja alituzaa. You are a stranger. This is my blood. Whether you do what.
Wewe kwanza unashinda umetusi watoto wa watu sana kwenda huko.
Awa hata ni he.
Basi atakukanyaga wewe malaya sugu wewe.
Mlikuwa mnataka kunitenganisha na Nyasumbi, ati Nyasumbi amesema nini?
Takataka hii. Wewe unatukana Evans kila siku na unataka Evans akutetee.
My blood is thicker than water.
Unashinda kutusi
Ah, hii ni
Blood is
Evans unataka
yao, wacha
thicker than
Evans akutetee.
waongee guys.
water.
Unashinda watoto wa watu ni
Hapo siko.
Hamtawahi nitenganisha na watoto
viwete na wewe uko na mimba.
Hawa naye ni wetu.
wetu.
Wanafunza mtoto timamu.
It's my blood. You are a stranger.
Takataka hii, wacha mimi niende nitusi ni record.
A stranger.
Nitakukanyaga jioni, acha nitoke.
You are just a stranger. A stranger. Unataka kunitenganisha na watoto wetu? A stranger. Unajua hata baba yetu ni nani? Ati Nyasumbi alisema mama yako hivi na hivi ndio nifukuze Nyasumbi. Never. Never. Blood is thicker. Na wewe utabaki peke yako. Utajua damu ni mzito kuliko wewe ni maji. Damu ni mzito kuliko maji. Ati sijui nini.
Sisi nyinyi mnachambananga leo, kesho.
Ati nitafungua live nikuchambe. Hata ni mchambe anajuanga yeye Abanji, nampigia simu Abanji leo nafungua live na kuchamba. Nyasumbi na kuchamba leo. Blood is thicker than water. No one can separate me with my blood. Ati Nyasumbi aliniambia sijui nini na nini. Sijui Evans wachana na Cindy. You are a stranger, total stranger. This is my blood. We came from same father. Unakuja kuniambia nini hapa?
Umefanya mpaka watu waturu wakaogopa. Lakini wacheni niwaambie, hawa watu wako na mdomo tu hapa TikTok. Kutana na hawa. Hey, Maria mini Yesu. Mini Yesu. Mini Yesu. Watu wa Turu. Na hiyo jioni hakuna kulala. Sasa jioni mnapigana na Nyakwar.
Mimi kitu imeniboa Banji anakuja ati anasema ati nitakuchamba sijui nini. Kwa nini akutenganishe we na mimi? Kama ni vita tupigane hizo vita zingine, mbona anaingia kifamilia yetu? Ai, that's not good. Hakuna kitu tabia blood yangu yenye itafanya nichukie.
Nyakwar.
East, West, South, North tutakutana Gema Sumbi hapo.
Nataka nikuexplainie hiyo maneno ya Nyasumbi pale ilitoka akiwa hapa juu. Cindy alisema Na kwa ile story ya kukuja kwa kupiga andao ya picha, si mimi, ni Nyasumbi ndiye aliniambia hii story. Nikamwambia, nikakasika, nikamwambia Cindy, Cindy, kama Nyasumbi alikwambia hivyo.
Tuma kwa underwear, guys, tap tap tu.
Nyasumbi pia amekuja amenipigia simu, sikupiga hata. Alikuja kwangu one by one, akaniambia Nyakwar, ongea na Cindy, mamangu amebeba kikapu hadi nywele. Kuna unajua Cindy afika mimi namdanganya. Juu Cindy alikuwa anajitoa kwa ngori. Nyakwari kwangi mimi nilipiga boxer picha. Ni Nyasumbi alisema. Aliingia kwa choo yako akazoom boxer zangu. Yeye mwenyewe Cindy alianza hiyo story ya Nyasumbi. Ndio ikabidi mimi nimropokee. Sasa mimi nilikuwa kufanya makosa gani? Nikamwambia Cindy, unaona ile siku nikwambia mamako amebeba kikapu umfungulie. Ni Nyasumbi ana complain mamako anateseka. Hapo nilifanya makosa gani?
Ilikuwa ni mwaka gani Nyakwar?
Cindy ndiye alianza hii story jana. Unaona hata yeye venye anaruka kwa kamba. Yeye ndiye alianza hii story ya Nyasumbi hiyo huyu. Nikamwambia Nyasumbi pia alikuja kwangu akaniambia niongee na wewe. Mama amechoka kubeba kikapu hadi nywele imei kwa kichwa. Muulize. Na sijamwambia hiyo all along. Ni venye yeye ndiye alianza hiyo story.
Ya mamangu ako na nywele. Nyakwar koma.
Mambo ya familia Evans, mimi sijasema vibaya. Nimekuambia Cindy, Evans loves you so much.
Wewe umesema tu.
Wewe pia ukiona mahali Evans anatukana unafaa kumtetea. Hapo nimekosa nini saa hii?
Hakuna.
Evans hawezi tukanwa, anatukanwa na chokozangi mtu.
Mara ngapi Evans anachambuanga Cindy? Hata mimi ndio mimi nateteanga Evans.
Sasa unataka kukua sister yake juu unamteteanga.
Mimi na Evans tuko kitu kimoja, hiyo nani sikudanganye.
Mko kitu kimoja and you are a stranger at the end of the day.
Hakuna shida.
Cynthia, unaweza feel aje
Stranger is better than the
He's a
nikioa Nyakwar?
sister. Let me tell you the truth.
stranger. He's a stranger. The fact
Okay.
Mimi ni
remains that you are a
Cynthia.
stranger but I'm better than
stranger.
Say hi.
you Evans. Huyo stranger.
Hata ukiwa better, you are a stranger.
Mimi nakwambia hata mimi Evans sio ndugu yangu, lakini Evans anaweza nisaidia na dadangu hawezi nisaidia.
You can never take my brother away from me. You are a stranger.
Yes. Wacha nikuwe tu stranger, no problem.
Okay, Cynthia.
Whether you like it or not, hata umtetee, you are still a stranger is my Huwezi kuwa sister yake, huwezi.
Sijamtetea, nimesema venye Evans anakutetea pia we mteteange. Hapo kuna shida gani?
Nitamtetea na nampenda.
Mbona inakuuma nikikwambia we pia teteanga Evans akichambo kwa TikTok?
Kwani mi sijaisikia mahali anachambwa?
Haya, kama hujaisikia ni sawa.
Sijawahi sikia.
Matusi ndio usinitusi basi.
Lakini Nyakwar
Unajua wamesikia vibaya, Evans amekuja kuongelelea hiyo maneno. Hiyo tu.
nani amesikia vibaya?
Wamesikia vibaya. Ukinitetea hapa, blood is thicker than water. He? We ni maji tu.
Comment section mi sijakosa by the way. Mi nimesema tu Abanji ni mzuri, anakuteta pia wewe ukiona Abanji anapigwa vita, uingilia kati umtetee. Hapo nimekosea wapi?
Abanji wetu ni mpole, hata vita gani atapigwa?
Hujawahi ona Evans akipigwa, usiulize kwa mara ngapi?
Ai.
Mara elewa, saa zingine wacha kwenda raka. Elewa kenye nimesema.
Na hizi vita zenyu zinakuanga tu vitu ndogo ndogo. Ndogo.
Na ninakuwa advice tena leo. Mimi mwenye amenisaidia kwa hii app ni stranger. Sio my friend. Sio my sister, sio my brother. So stranger is important in my life than even a brother.
Wakuwe tu important at the end of the day ni stranger.
Stranger anaweza pigia simu saa yote. Hata sister yangu anaweza hata niombea nikufe, dada yangu hili.
Kusaidia nayo imefikia wapi? Hiyo ni kuplay victim.
Lakini stranger anaweza nichange maisha yangu.
You play victims.
So better I prefer stranger.
Umekuja sasa na sympathies.
Which victim? Which victim?
Sympathies.
Nimekuambia mimi naongea ila usinitukane peke yake.
Umeanza kuplay victims. Ehe.
Haina shida unitusi.
Mi siwezi kukutukana kama hujanitukana.
Ongea lakini usinitusi.
I'm not mad.
Hey, ona. Hii hawa haiwezi isha leo juu Nyakwar is my friend, Cynthia ni sister yangu, mimi siwezi ongea guys. Siwezi. Lakini hii vita yao itaisha tu. At the end of the day wanaelewananga, wanapendana. Unaona? Sasa ni wewe udecide ni nani? Who do you? Aya, Nyakwar. Eh? Nyakwar.
Niambie baba.
Nilikuwa napeana example na wewe.
Na nimesikia ukipeana, ulikuwa unapeana example ati Bravin anafanya nini pia nimesikia ukisema.
Yeah, nini anapita kama viewers, like wawache kuweka wazazi watoto TikTok, si ndio?
Kupita aje?
Anakujanga hi.
Si watoto wangu wanapitanga kama viwans. Shida ni gani tena mtoto wetu?
Kuna I was just giving a good example.
Stranger, stranger, stranger unasema nini?
Stranger, stranger. Nyakwara kona jina mpya. Water. Nyakwara tupige story.
Ati Nyakwar ni kigeugeu tumekuwa kwa live juzi. Akiput sasa wewe unaona na hii miaka yangu mimi naweza toka naenda kupigana. Uko sawa kweli? Osha vyombo na ufanye kuma. Mimi naweza toka kwa nyumba yangu naweza kupigana, kwani alikuwa amenifanyia nini ndio nimpige? Tumia akili bwana, mimi huwezi niwekea eti unani pressurize. Enda piga. Pengine nilikunywa pombe, wewe pia unafia mimi naweza pigana. Ikinisukuma naweza, lakini sio kila saa. Enda pigana.
But yeah, waambie ilikuwa ni influence ya pombe.
Focus. Hiyo ilikuwa ni FYP. Maneno ilikuwa ya FYP.
Ni AI.
Banjebu ni buy data. Usini drop.
Hauko kwa nyumba. Lakini hao watu. But kitu yenye imeniuma kusikia venye wanatusi Bosskhan alifanya makosa, kusema tu kweli. Hata kama ingawa Cindy alitukanana ama hakutukanana, kitu imeniuma ni Bosskhan. Bosskhan ametusi mzazi wa Cindy. Na unajua akitusi mamake amenitusi. Na Cindy hakumtusi. Ila kumwambia ati anatusi uchi ya mzazi, anamuua na anamfufua. It was so painful. It was so I saw the way Cindy I mean, no, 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 it was so bad. So manze, nya Bosskhan, that was so wrong. Na una involve hata mtoto. Wewe hatujaiona wako, hatujai msikiza. Kwa sababu gani? Unawaheshimu na unawapenda. Sasa wewe usikuwa unaguzia wengine, wenyewe unajua wewe ni mzazi. Sijuzi umezika mama ya mtoto. Si unasemanga uko na mtoto mrembo? Bas, sasa ili heshima na nidhamu ya huyu mtoto iendelee, heshimu ya wengine pia. Unaona? Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe unajiita TikToker ama unajiita influencer. Na uko influencer kwa mambo ambayo inadhoofisha mwili, like inatukera, ya kutukana mtu inakera. Please, hata kama ni umbea, tunajua wewe ni mbea, hata kama some people's concern is your concern, tafadhali safisha tu jina ya wacha kutaja mzazi wa mtu. Ya, ingawa wewe mtu amekukosea aje, please. Geti, nimeongea na Cindy, si alikuwa hapa na nimeongea na nimeshinda narudia Geti. Nimeambia pia Cindy, tafadhali watoto na nini mtoe kwa TikTok. Hadi nimewapea example na Nyakwar. Nimewambia Nyakwar hutaiona like mtu anachamba watoto wake ama nini nini. Juu watoto wake inakuwa view once na wa represent in a very good way. Unaona? Hiyo tu tafadhali. Hizi vita zote juu ya coin, coin ni vanity. Hata hiyo pesa upewe 100 million saa hii haiwezi fika 2026 mpaka iishe. No, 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 no. Haitashika. Yes, ni za bure na tena tunazifurahia. In fact, mimi sizifurahii. Yes, ni za bure unazifurahia. But remember, matusi yenye mmetusi nao mtoto ama mzazi wa mtu itakwama kwa roho yake daima milele. Kuna watu watakuwa wamekusikiza, watakuwa wanakuona kama mbegu mbaya. You are bad man. Yani hata watu hawafai kukusikiza. Unaona venye ulifukuzwa Tanzania, sijui oh, Nazari akakupost. Sasa hiyo imetosha. Hapa safisha jina yako. Hapa ni Kenya, uko nchi ya ugenini. You are associating yourself with people who are totally stranger. They don't have even the same ID that you have. Yeah? So be nice to us, we be nice to you. Stop abusing our parents. You are our jirani and we love you, and our women loves you. Unaona? Kutusi mzazi wangu ulikosea hapo. Unasema did nothing na mitusi. Kuna record. Nendeni. Akisema mzazi aende nini? Eh? Na mimi kuninvolve kwa hizo vita zenyu Bosskhan, I am out of that violent. I am not a violent person. Hizo kujibizana na nyinyi mimi niliacha kitambo. Juu there is no need. I decided to live my life na kukaa kwa kona yangu na life yangu. And aim higher on building some people who I can talk to. Na nyinyi comment section, usiwahi kuwa una support uovu. Hata kama ni mtu wako akikosea, talk to them. Kama uko na namba yao, call them. Yeah. Jina hutunzwa. Jina ushakuwa nayo. Cindy alitusi mtoto wa Jennifer. Wote nimewakanya na mtoto na Jennifer pia nilisikia akisema Cindy aende atombe mtoto wake after. Unaona? So hizo ziko kwa recording. Sikizanga recording. Yeah. Bosskhan, tunataka kuona kama uko more focused na watu wa huko. And that is the end of this live. Sitaki maneno mingi. Na Jennifer, unataka kupanda?
Nataka hiyo wenye umesema ati niliambia Cindy akatombwe na mtoto wake uniekee hapa sasa nisikize.
Mali safi si amekuja amesema hapa saa hii.
Niwekee. Nyakwar kunipigia simu kwanza. Niekee hiyo recording kama venye mtu anaweza kuja mumeweka ya Bosskhan. Niekee hapa nisikie mimi nikiambia Cindy atombwe na JJ. Kwani mimi niko na akili mbaya Evans tangu nijue? Niekee hapa.
Au kusema Mali safi pia amesema ulisema hivi.
Niekee hapa. Hata sijawahi taja mtoto wa Cindy, hata sijui kama hata nimejua juzi alikuwa anaitwa JJ.
Nilikuwa na
Niwekee hapa nisikie. Niwekee.
But Jennifer, muache hizi vita za watoto.
Si mtu apande hapa niekee sauti yangu nikisema hivyo. Hao wenye wanasema nilisema wapandishe hapa waeke. Mwambie mwenye ako nayo apande, mpandishe Evans. Wapandishe nikisema ati Cindy akasomwa ati akatombwa na mtoto JJ. Mimi niko na akili mbaya, mimi nizaambua nini nikatombwa na Liam? Kwani mimi sijazaa?
But ni sawa, Cindy alifanya makosa.
Wa kusema ulisema ulisema ulisema, mmoja tu apande na hiyo recording. Thank you. Sema, panda, weka, weka. Mnasikia stori za Malisafi na shida ametukana hapa G7 ya kumunyima pesa.
Lakini asante, lakini nani nimeongea na nani Cindy pia.
Sijawahi sema kitu kama hiyo, acha nikwambie Evans. Na Malisafi nimempigia simu venye alikuwa hapa. Akaniambia ati ako live, akitoka live atanipigia. Juu nimemuuliza unaambia watu niliambia Cindy akatombwa na Jeje. Ushaisikia hata nikitaja mtoto wa Cindy kwa TikTok? Watu nashidanga na wao. Hata hivi kumention jina ya mtoto wa mtu kwenye TikTok sijawahi mtoto wa mtu. Mtoto wa mtu na mama ya mtu, for the first time nimesikia mama ya Cindy, nilisikia na Nyakwar juzi. I have never. Kama ni kucharazani mimi peke yangu kivyangu. Sijawahi include mtu kwa vita zangu hata mmoja. Na hata mimi si mara ya kwanza magifters wanatusiwa. Hadi Party juzi amedeactivate account yake juu ya kutukana, juu ya kunigift Lion na Universe kwa match. Sijawahi include mtu mimi. That's why ukuona mimi nikifight story ya God above, I know the reason as to why si kumfightia. Niko na reason zangu. Mwenye ako na hii evidence nikisema Cindy akatome mtoto wake, Cindy anadanganya.
Pia ameleta hiyo kitu kwa limelight.
Lakini Cindy ndo alisema wakiwa wa kwanza, aliambia Malisafi I was there. I was there akiambia Malisafi, nilimwambia ende kwa nani? Akatombe JJ. Kama Cindy ako na full evidence, kama venye alienda kuniita mtoto wangu kilema, alete, aweke hapa ama kutumia uweke Evans. Aweke ama akupe uweke. Kuna simu mbili nitumia kwa WhatsApp. Mbona ukuja unigonganisha kama ni vita ni yangu na Cindy.
Yeah.
Alete ama akutumie, unitumie, niekee watu. I am ready to do anything. Mimi siwezi tukania Cindy mtoto. Comment section wakiandika hivyo ni wenye wamedragiwa na Cindy. Lakini mutakoma tu. It's with time. It's with time. That's why naamini nimeacha hizo vita zenu.
Vile hawakurecord Jennifer never hakusema
Hakuna kitu kama kurekod. Hakuna venye mimi sahii naweza tusi Cindy kate kurekodiwa.
hakusema
Hakuna.
Welcome. Una there hakusema. Okay, hakusema guys.
So guys, wazazi tafadhali na watoto ambayo wako nje ya hii platform, hiyo ndio kitu napigania. Hata kama mtu
Na nataka nikuulize swali moja. Jana Bosskhan akitusi Cindy, hadi Bosskhan aliniambia nipande kwa guest. Kwani mimi niko na akili mbaya si kupanda kwa guest? Ningetaka kutusi Cindy saa hii hatuna urafiki na yeye hata kidogo, hatuna uhusiano hata kidogo. Si ningependa kwenda kumtusi kama saa drama?
Ukweli. Ukweli. Walai.
Si ningepanda na niende nimtukane kama Sadra. Wacha mimi niende Evans, sitaki drama.
Wacha ni end live. Nitaongea hadi na Cindy manze. Hii wazazi manze. Na mtu yote, mimi sijachamba mtu. Unaona nimeleta Jennifer, Cindy amekuwa hapa, Nyaka amekuwa hapa, Nyakwara amekuwa hapa. Nimeongelelea vitu mingi sana. Sasa mwenye atanitusi ajibambe. Lakini ukweli ni Bosskhan, hii vita haikukuwa yako. You are above this. Hiyo naye nitazidi. Na akianza tu Evans ama Abanji ama Evans hivi hivi, undike nani dhi dala koso ok dhi. Uandike tu hivyo. Uandike tu dhi dala. Kila mtu andike dhi dala. Dhi dala like D H I, unaweka space, unaandika dala. Hivyo tu. Usiandike tu kitu yoyote. Akinitusi mtu yoyote aenda nitusi, either awe Cindy, awe Jennifer, awe Nyakwara, awe Bosskhan, nimeongea ukweli yangu imeisha. Akianza tu hivi, andika tu Team Evans dhi dala, dhi dala. Hata kama wewe ni Mkikuyu, Mtaita, Mdoromo, Mkamba, Mtanzania, Mganda, Mnyamlongo, Mnyamlenge, Mrundis, uandike tu dhi dala. Hiyo tu kwa comment section. Watu 1000 kuandika dhi dala is enough. Meaning unaenda home. Yeah. Tutakuchukua tu tukupeleke huko, nipigie Suluhu, I can talk. Na nikuje kwa mlango yako na nikuandikie barua hapo UK. Dhi dala, mane dhi dala. Aya maluo, ok wapakre ga mang'eny kuom gima wanyalo timo. Yeah. Dhi dala, unaandika tu dhi dala, hivyo tu. Dhi dala koso ok dhi. Dhi. Uromo uyanyo jonyuolwa. Mumechoka kutusi wazazi wetu. Hapa Nyakwar, haja request. Unaona? Tumechoka. Na wewe pia before uanze kustap tap true true true. Juanga kitu yenye mtu anasema kwa life. Jiulize, sikiza, hata before comment. Are they making sense? It's high time wewe kama comment section anza kusikiza vitu za maana. Hey, watu waturu yude uru kata time mar loko tampons kose tampons. Pata hata time ya kuchange tampons na pads. Utapata mwanamke anakaa na pad 2 days. Abanji anapenda peace na anasema ukweli na anaenda. Wewe kwa sababu ya umbea, in fact watu 100, 910, kila mtu atoke hapa aenda aoshe vyombo. Kama kuna kitu yenye hujafanya, enda umalize kufanya. Hata na wawestia time. Bye. Na nawapenda, walai nawapenda. Mtu akinitusi mwambie dhi dala. Wewe hata kama hujui maana, yeye aende atafute huko. Dhi dala. Ndio comment huko. Good night. Yes, na walombo tovu. Wacha niende shopping.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.